Haya sasa tunaendelea na each one teach one. Haya. Yaani sasa nimemwona rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo hii anasema kwamba hii vita kati ya nchi yake ya Ukraine na Russia inaweza kumalizwa kwa mazungumzo mezani, sio kwenye uwanja wa vita. Lini anasema hayo? Leo. Wamekufa wangapi? Natoka mwanzo Russia kanabembeleza wakae chini, yeye anaambiwa na wale bila Marekani. Mimi niliimba bila Marekani. Wanamwambia wewe pigana, tutakupa vifaa, msaada wa vifaa na pesa, umpige jamaa tumwangushe, tumchinje kama kina Gaddafi na kina Saddam, tuchukue kila kitu huko, magesi tuchukue hayo mamiungu yao, gesi hizo wachukue na oil huko. Matokeo yake leo hii Russia kakaza na mgonga gonga nje ndani, hamna pa kupenya, watu wamekufa, nchi imeburugika. Wale jamaa wanamwambia sasa bwana, kwa hali ilivyo hapa sasa hivi tutachokuwa tunakupa wewe itakuwa ni mkopo, sio msaada tena. Kwa hiyo utakilipia. Kwa sababu kila anachokipeleka kabla akijatoa uwanja wa vita Russia anakilipua. Na mimi nilisema toka mwanzo bwana Zelensky angenisikia kwenye bila Marekani kwamba bwana hii vita hawatakusaidia kwa sababu kama watamuingilia watamvamia Urusi itakuwa vita ya nyuklia. Na umeona Urusi katishia mangapi katishia mara ngapi kulipua nyuklia dunia nzima iende hadi jojo. Kwa hiyo tulimuonya, kwa angejua mapema mambo huenda asingefanya anayoyafanya. Lakini matokeo yake leo Marekani amemwacha peke yake, nchi imeteketea, ndio yeye anatafuta namna ya kuzungumza. Lini sasa eh? Kweli comedian hao kaiponza nchi yake. Ndio hapo tunawaonya viongozi wetu wa Afrika, achaneni na hawa watu. Kitu kidogo tu Marekani kujipendekeza. Hawa hawajawahi kumpenda la mtu yoyote. Hawana rafiki wa kudumu, hawana adui ya kudumu, wana maslahi ya kudumu. Pambana nchi yako ijitegemee, sio tegemea watu ambao kila siku wanasaliti, wanasaliti. Mifano iko hai. Nataka muone nini ndio muamini. Hey, hoi, Afrika, Afrika. Yaani unabeba mzigo Afrika, yaani unabeba mzigo bila gharama Afrika. Wewe ni gari ambayo halina gharama.